Kwanga, nataka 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 kwanga.
Sikilizani vijana wangu, ikutiani vano unji wote, twende kwa mwenyekiti tukamshauri kuhusu TUNDUMA. Wana TUNDUMA jina tukaa nguvu usiku kutenda kazi zetu kunako kino kijiji, na ambapo mwenyekiti akadumba kutuka TUNDUMA chamka kijana mfanya kazi nzuri sana kunako kijiji, amlimi mashamba yote bila ushuru kunako kijiji. Namfahamu vijana wangu?
Ndio.
Vigelegele kidogo, vigelegele na tena, vigelegele na tena. Nikijole.
Nataka kwanga, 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 nataka kwanga.
Wendaka tu njia panda, mambo yetu yote yachawa safi kabisa.
Sawa.
Mwenyekiti bwana, siwe tuja vano nadhani kutuijua kazi zetu.
Ndio.
Na vano kijijini kuna mashamba makubwa makubwa,
Sawa sawa.
na ukachaka kulimisha lazima ulavi pesa nyingi nyingi haswa.
Sawa.
Yasuwe mwaka uno tuja vano twachaka tukuke ofa.
Sawa sawa.
Ofa yetu bwana siwe tukujia haswa vano mashamba yako tuyalime yoti na mavuno yoti tukulete nyumbani.
Sawa. Sawa sawa. Nitashukuru, nitashukuru.
Wewe upige upepo tu nyumbani.
Sawa.
Ya bwana, siwe shida yetu kuu tuwekujia vano kwako mwenyekiti, tuna shida ya TUNDUMA.
Ha? Msemaje?
Shida yetu kuu tuyokujia vano kwako mwenyekiti, tuna shida ya TUNDUMA.
Ah, hiyo hapana. Hapana. Sawa.
Hutaki?
Sitaki kabisa. Kama una jambo lingine naweza kwenda. Kama nataka tukofishane hapa hapa, endelea kundai. Nimeshasema sitaki hiyo.
Siwe tuwa tayari tukubadilishie maisha yako.
Ah, niache ni hivyo.
Haya bwana, siwe tunagarudi.
Haya.
Dina wangu, najua taarifa bado hamjaikuta. Twende kwa mwenyekiti, tumechukua TUNDUMA.
Yakakataa katukatu kutoka Tunduma, ila natoa siku 2 mwenyekiti akatwe roho kabisa kabisa bano kijijini kwetu, msimuone katukatu.
Sawa mkuu.
Vigelegele kidogo, vigelegele na tena.
Karibu mgeni.
Asante. Nafurahi kwa kuwa nimefika hapa kwako. Nadhani wewe ndo mwenyekiti.
Ndo mimi.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa na shida tena kubwa.
Sawa.
Kuna ndugu yangu hivi namtafuta, lakini nimeulizia ulizia huko mpaka nimeambiwa nje kwa mwenyekiti.
Ndugu yako namtafuta. Nani huyo?
Anaitwa Isa Bogojo.
Na wewe unaitwa nani?
Na mimi naitwa Shairat Bogojo.
Mama yako?
Mama yangu anaitwa Bishuku.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kufahamishwa kote huko nimeambiwa ningefika hapo unaweza kunisaidia. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba unisaidie. Maana hapa nishatoka mbali, nimehangaika sana mpaka nimefika hapa.
Pole sana.
Pole ya nini?
Huyo bwana tuna siku nyingi sana hapa tunampoteza. Ameshafariki.
Samahani. Kuna kitu nilikuwa naomba kutoka kwako.
Kitu gani hicho?
Nilikuwa naomba uniazime hiyo bangili yako mara moja nione.
Hapana.
Mara moja tunaomba univulie nione.
Hapana hiyo. Kwani vipi?
Hiyo bangili inanikumbusha mbali sana. Kabla mamangu hajafa, ashawahi kuniambia kuhusu bangili kama hiyo, na yeye alikuwa nayo pia kama hiyo, na aliniambia kuwa kakaangu kamwachia bangili kama hiyo na haiwezi kuvuka popote pale. Nadhani wewe ndo kakaangu.
Sawa. Karibu mgeni. Mimi naitwa Isaka Kibogojo.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Karibu.
Na pia nimefurahi kukujua kakaangu, na pia nimefurahi kuja nyumbani. Asante sana.
Wachawi we katamkia, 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 wachawi we katamkia.
Sijali bi mkubwa. Kisiki cha usiku ni wadumu wakatende kazi tena kubwa. Siwe vantu wa mtani watu jambo tuke.
Go. Mwenyekiti hamo.
Mwenyekiti hamo?
Ndio mkuu.
Nikatutende mchezo mwenyekiti. Eh?
Ndio mkuu.
Sijali. Shinde.
Ndio mkuu. Kijole.
Ndio mkuu.
Kizibo. Ndio mkuu.
Kumekucha. Habari yako dada?
Nzuri, shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Kama za mamko.
Nzuri.
Sasa mimi nakaa kwa shamba.
Haya, sawa. Haya, kazi njema.
Haya.
Wapi? Haya kuhusu.
Haya, bi Kijole, mji wote uno.
Kuna tatizo mkuu.
Tatizo gani?
Kwa mwenyekiti kuna ugeni umeingia. Tena huyo mgeni anaonyesha ana nguvu kutushinda sisi. Maana mimi mwenyewe Bi Kijole na nguvu zangu zote ulizonipa amenishinda kuingia ndani.
Sijali, haiwezekani pano kijijini aje mgeni ashinde mie mzee Chakubimbi pano kijijini. Hata siku moja.
Mimi mwenyewe ndo nashangaa, sijui ugeni ule umetokea wapi. Hatuna habari.
Usijali. Unaweza ukenenda, hiyo kazi niachia mie mzee Chakubimbi. Nchaimaliza.
Sawa mkuu.
Shumbagi.
Ndio habari.
Unakuitwa nyi mkuu Chakubimbi. Na kama hulikwenda, kinachoja kukuta kuchajijua wewe mwenyewe.